Huu mradi wa bomba la mafuta kutoka kule Hoima kuja Tanga. Sasa katika hiyo hafla kuna mikataba ambayo ilisainiwa. Kuna mikataba kadhaa ambayo ilisainiwa, lakini labda niwarudishe nyuma kidogo. Najua mtaniuliza maswali, lakini kama mnakumbuka mwaka jana Septemba, Mheshimiwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alimwalika mwenzake Yoweri Museveni kule Chato. Na katika kile kikao cha Chato kuna maelekezo mahususi ambayo yalitolewa na marais wawili. Na maelekezo makubwa ni kwamba tulielekezwa tukutane mara moja na kuhakikisha kwamba mikataba yote ambayo ilikuwa imebakia inakamilishwa. Sasa baada ya pale tulikutana na tukaanza kujadiliana na wenzetu wawekezaji, na mwaka jana mwezi wa 10 tulimaliza mkataba mkubwa wa HGA, yani mkataba wa nchi hodhi kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya na wawekezaji. Ule mkataba tuliweza kuumaliza tuka initial. Alafu kuna mikataba mingine midogo midogo ambayo vile vile ilikuwa inahusiana na huo mkataba mkubwa. Labda niiseme ili sasa kuondoa some confusion ambayo imekuwepo kuhusu hiyo mikataba. Watu wanasema mbona mikataba mingi? Sasa huo mkataba hodhi kati ya wawekezaji na Tanzania unaitwa HGA. Na ndani ya hiyo mikataba kuna mikataba midogo midogo. Kuna mkataba wa ardhi katika maeneo ya kipaumbele, kuna mkataba wa utoaji wa ardhi katika maeneo ya bandari, alafu kuna mkataba wa haki ya kutumia bandari kati ya wawekezaji na bandari na TPA. Alafu kuna mkataba wa utoaji wa ardhi kwenye Mkuza. Yaani Mkuza tunaongelea lile sasa ule Mkuza wote kutoka kule pale mpakani ambapo ni Mtukula mpaka Tanga. Na Mkuza una ukubwa wa ekari 9,200 na kitu. Labda naweza niangalie hapa ili niwape namba. Baadaye nitashare na hii ili muwe na figures kamili. Alafu kuna mkataba mwingine ambao ulitakiwa kusainiwa ni mkataba wa ubia, yani kati ya wawekezaji pamoja na zile kampuni zote ambazo zitashiriki kwenye hiyo project. Kwa hiyo sasa mkataba ule wa ubia unaihusu TPDC, unaihusu shirika la mafuta la Uganda yani UNOC, unaihusu kampuni ya Total, unaihusu kampuni ya CNOOC. Hao ndio watakuwa sasa wabia. Na katika sasa nirudi sasa kwenye tukio la Jumapili, yani tarehe 11 ambalo Mheshimiwa Rais alikuwa ni mgeni rasmi, alialikwa kule. Tuliweza kusaini mikataba. Uganda waliweza kusaini mkataba wao, mkataba hodhi, yani kati ya wao pamoja na wawekezaji. Alafu wakasaini mkataba mwingine ambao ni wa usafirishaji unaitwa TTA nafikiri, Transport and Tariff Agreement, yani mkataba wa, kwa Kiswahili wanahitaji ni mkataba wa usafirishaji wa mafuta na ile tozo inayolipwa wakisafirisha ile mafuta. Kwa hiyo sasa wale walisaini kati ya kampuni ya EACOP pamoja na wale wazalishaji wa mafuta. Alafu vile vile tulisaini mkataba ambao tulisaini wote sasa, ambao na sisi tulisaini ni mkataba wa ubia wawekezaji wote, yani share holding agreement. Sasa hiyo tulisaini sisi Tanzania na TPDC tulisaini kwa niaba ya serikali, alafu walisaini UNOC kwa niaba ya serikali ya Uganda, wakasaini CNOOC ambao ni wawekezaji, Halafu wakasaini Total. Kwa mkataba umekamilika. Sasa maana yake ni nini? Ni kwamba ukisha saini ule mkataba wa shareholding agreement, maana yake ile kampuni sasa ya uendeshaji wa bomba la mafuta inaundwa, EACOP. Sasa EACOP officially sasa itaundwa kwa sababu sasa watu wote tu washiriki tumesha sign. Sasa ile ikiundwa sasa kazi zote ambazo zinatakiwa zifanyike zinaanza kufanyika. Na tunategemea kwamba mwezi huu kazi za ujenzi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri zitaanza. Kingine ni kwamba ule mkataba hodhi sasa kati ya Tanzania na wawekezaji ule tulikubaliana kule Arusha tukainisho, lakini vile vile tunapanga kusaini. Kwa hiyo kutakuwa na tarehe ambayo itatangazwa hivi karibuni, hivi karibuni sana. Kwa hiyo tutakuja tutasaini ule mkataba. Na tukisha saini ule mkataba sasa mikataba yote inakuwa imeshakamilika na tayari sasa utekelezaji wa huo mradi unaanza.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.